Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman. Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa duniani na akhera pia wangie peponi, na akhera pia wangie peponi. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende sana. Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende sana. Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar.
Unaitwa nani?
Naitwa Mark.
Mark, unashiriki kanisa gani?
Mimi nashiriki kanisa ya Bible Life Ministries.
Bible Live Ministry.
Yes.
Wow, that's good. Karibu katika hii tunaita Daawah Mitaani. Ukisoma hapa, ask me about
Ask me about Muslim.
About Islam.
Islam, yes.
Tumekuja mtuulize kuhusu Islam na sisi pia tujue kuhusu Kristo. Ni vibaya?
Sio vibaya.
Na kaka unaitwa nani?
James.
James.
Yeah.
James, Mkristo. Unashiriki kanisa gani?
Catholic.
Catholic. Oh my God. Hii ndio wale mafounder, sio? Founder wa Kristo. Karibuni kaka zangu. Mngekuwa labda na swali yote mngependa kuuliza Waislamu.
Tuko naye. Isa ni nani?
Isa ni Yesu mtoto wa Maryam. Tunamwamini ni katika mitume watano wakubwa Yesu. Tunamwamini, tunampenda. Mpaka mimi naitwa jina yake. Mimi naitwa Yahya Isa, bi maana Yohana Yesu. Waislamu tunajiita na jina yake, tunampenda. Kwanza nataka kusema Waislamu tunamjua Yesu zaidi ya Wakristo. Waislamu tunampenda Yesu zaidi ya Wakristo. Waislamu tunamtambua Yesu zaidi ya Wakristo. Yaani tunampenda sana katika mitume. Na usipomwamini Yesu, wewe sio Muislamu. Hakuna Uislamu. Okay? Yaani lazima umwamini Yesu pia alikuwa ni mtume wa Mungu na alipewa Injili. Japo alikuwa duniani akafunza. Nani umeitarajia majibu kama hiyo?
Nimeipata kwako sasa. Nilikuwa na Kabisa.
Leo ndio siku ya kwanza kusikia maneno. Wewe ulikuwa unajua sisi ni ma-antichrist.
Yes.
Umeitarajia majibu kama hii?
Hapana.
Yesu mtoto wa Maryam, Qur'an ukisoma sura ya 3, kuanzia aya ya 45, Mungu anasema nakumbukeni malaika walipomwendea Maryam wakampa bishara kuwa utapata mtoto pasina kuingiliwa, jina lake ni Masihi Isa, the Messiah, anointed one. Masihi Isa mtoto wa Maryam, mwenye heshima duniani na katika akhera, atakuwa miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mungu. Na Mungu anatueleza, anasema nini? Atakuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Bi maana Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli kabila 12 tu. Atawaendea na miujiza. Qur'ani inasema alikuwa anawaponyesha wenye mbalanga, vipofu, anawafufua wafu. Hii ndio Qur'ani. Ulitarajia majibu kama hii?
Ndio, nimesikia sasa leo.
Una swali gani nyingine?
Kuhusu Muhammad.
Muhammad ni mtume wa Mungu, mtume wa mwisho. Huyu sasa ndio mtume amekuja kuvunja kabisa ile. Ametumwa kwa Wakamba. Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mluya.
Mluya. Oh, Mluamamosi sio. Mnasema Mungu mmoja, sio?
Yes.
Muhammad ndio mtume wa Waluya, Muhammad ndio mtume wa Wakamba, Muhammad ndio mtume wa Wajaluo, Muhammad ametumwa wa kila kabila. Alikuwa na mtume, alikuwa na mwanafunzi Mwafrika akiitwa Bilal, ametoka hapa Ethiopia. Muhammad alikuwa na mwanafunzi Myahudi alikuwa anaitwa Abdullah. Muhammad alikuwa na mwanafunzi Mrumi alikuwa anaitwa Suhaibu Rumi, na ni mtume wa mwisho. Qur'ani inasema katika sura ya 21 aya ya 7, Mungu anasema hatukuleta, hatukutuma ila uwe ni rehema kwa ulimwengu mzima. Muhammad ametumwa dunia nzima.
Okay, sawa.
Umeridhika?
Eh? Sawa.
Umeridhika na jawabu?
Nimeridhika na. Nilikuwa nataka nijue tu hayo tu.
Mimi niko na swali moja pia.
Hebu uliza.
Wewe Mkristo?
Ndio.
Umesoma kuhusu Kristo?
Nimesema ni Mkristo.
Unamwamini Yesu kama nani?
Namwamini Yesu kama mtume wa Mungu, ni mtume pia.
Mtume wa Mungu. Asante. And that's ni imani yetu pia, tunaamini hivyo.
Okay.
Yesu katika Biblia ukisoma 4:16 alikuwa anashiriki, anaingia sinagogi. Ama nimesema uongo?
Ni ukweli, ukweli.
Kama ilivyokuwa desturi yake.
Ni ukweli.
Sinagogi wanatafsiri walioongozwa na roho ya Mungu, waliotafsiri Biblia.
Yes.
Wanakuambia sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ni ukweli.
Ina maana Yesu aliingia ndani ya
Msikiti, sinagogi.
Ambayo kwamba wametafsiri wanasema ni nini?
Msikiti.
Ina maana Yesu alikuwa na swali ndani ya
Hekalu. Alikuja kwa swali, alikuwa na swali.
Kuna hekalu na kuna sinagogi.
Yes.
Sawa eh?
Yeah.
Almuradi kazi inayofanyika ndani ni moja, lakini jina ni tofauti.
Yes, yeah.
Hekalu iko Yerusalemu. Yesu alizaliwa huko na mpaka leo wanaoswali ndani ya hekalu Waislamu na Wakristo.
Waislamu.
Ina maana Yesu alikuwa anaingia ndani ya hekalu na sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi wakakutafsiria wakamwambia ni msikiti wa
Waislamu.
Wayahudi.
Ya Wayahudi. Yeah.
Sawa eh?
Yes.
Sasa kama Yesu aliingia msikitini, mbona unabaki nje?
Hapo siwezi jua vile mambo ilikuja sasa ikawa.
Yesu umewahi kuona filamu ya Yesu?
Nimeona.
Ile movie ya Yesu inaonyesha Yesu amevaa nini?
Sana sana naona amevaa kanzu kama
Yaani wale wame act movie wanawakwambia kabisa Yesu ni dini gani?
wa sinagogi na Muslim kama Muislamu.
Ukienda katika church ya Katoliki wamekuchorea Mariamu amejifunika nini?
Kibuibui sijui mnaitanga.
Ndio.
Yeah.
Kama watu gani?
Waislamu.
Ina maana Mariamu alikuwa nani?
Alikuwa Muislamu.
Sasa ndio.
Mnaitanga. Yeah.
Kama watu gani?
Waislamu.
Ina maana Mariamu alikuwa nani?
Alikuwa Muislamu.
Sasa wewe unampenda Yesu?
Nampenda.
Uko tayari ujiunge na Yesu?
Ndio.
Wewe Muislamu.
Yeah.
Wewe Muislamu maneno mangapi? Mawili tu. Hata kaka yetu hapa alijiunga na Uislamu. Kujiunga na Uislamu maneno mangapi? Mawili tu. Unasema Mungu ni mmoja, hakuna kupigwa mayai saba vile mnaambiwa. Si mnaambiwa Waislamu ukiingia Uislamu unaenda unainamishwa, unapigwa mayai saba imeoza.
Siwezi jua sasa.
Hiyo ni mambo mengine inatangazwa kanisani. Kukuwa Muislamu maneno mangapi?
Mawili.
Uko tayari utamke umfuate Yesu ndugu yangu?
Ninaweza fikiria basi. Alafu naamua.
Yesu anasema I'm the way, the life. Mimi ndio njia, mimi ndio uongovu na mimi ndio light. Light yako ya dunia ni nani?
Light ya
Yule mtu unamfuata unampenda kabisa duniani.
duniani.
Alikuja duniani katika watu unawafuata kabisa, unasema huyu ndio mwokozi wangu.
Si ni Yesu.
Na unapata kwa ndani ya nini?
Cha ajabu napata huko ndani ya Islam. Sasa
Utamfuata ama utampinga?
nitafuata tu bado.
Uko tayari tukutamkishe maneno mawili? Sisi tutakusimamia, utasoma dini, utajua dini, tutasimama na wewe till the end, utajua Uislamu ni nini kinaga ubaga. Maneno mangapi?
Mawili.
Unasema none to be worshipped but Allah. Hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wake.
Yeah. Ni sawa sawa.
Inua hii kidole moja. Hii kidole ya right. Maneno mawili kakaangu. Inakuokoa na adhabu ya duniani na kesho mbele ya Mungu pia unaokoka. Unaokolewa na adhabu. Maneno mangapi? Na ile dhambi yote.
Nauliza.
Ukinifanya sasa hivi itabidi niingie msikitini nikuwe Muislamu ama
Utaenda pale msikitini uone bomba ya maji. Biblia inasema Yesu alikuwa anatawadha. Sawa?
Tawadha.
Biblia inasema mavazi ya Yesu ilikuwa ni kanzu. Ukisoma 3:11 Luka, alikuwa anavaa kanzu.
Ni kweli. Yes.
Alikuwa anatawadha. Mtu aliishi duniani alikuwa full katika dini gani?
Dini ya Kiislamu.
Haya matendo yote na kuonesha huyu mtu alikuwa dini gani?
Kiislamu.
Utaendelea kumpinga ama utamfuata kakaangu? Na kuwa Muislamu sio lazima, hatukulazimishi, lakini ni zawadi tunakupatia.
Sawa kweli.
Uko tayari ndugu yangu?
Acha nitafikiria.
Fikiria. Haya. Kaka yetu hapa anasema atafikiria kuhusu Uislamu. Unaitwa nani?
Naitwa Mark.
Wewe ndio ukafikirie. Waza na kuwazua, uangalie. Tumekuja kukuonesha njia sawa na njia ya sahihi. Hii ni dawa mitaani. Mpaka hapa inshallah tunasema wa makana min tawfiq fa min Allah wa makana min qata'in au nisyanin fa minna wa min shaitani. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mrembo. Mambo.
Poa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna haja usitoroke. Wala usiogope.
Sawa sio.
Mdingo. Mambo.
Salama sana.
Mambo ya Mungu tu, watu waogopi. Tunatembea tembea tu, na tunataka kujua mambo mengi. Habari?
Nzuri.
Yaani msalimie Kasley Queen. Hatuwezi kwenda enda hivyo. Yaani mambo.
Poa sana.
Buda.
Yes sir.
Ndiye.
Hamna mambo.
Yaani wewe unaweza, unajua mmependeza, mko pamoja. Bibi.
Na bwana.
Mbona unaridhika bibi yako avae suruali?
Chenye anataka kuvaa si avae.
Hapana, Mungu anakataa. Dada, nasema hivi, kaka, ukienda sokoni utanunua.
Anataka kuvaa si avae.
Hapana, Mungu anakataa. Dada, nasema hivi, kaka, ukienda sokoni utanunua ndizi iliyotolewa maganda ama ile iko na maganda?
Sasa unajua inategemea na dini, kwetu ikataliwe.
Sio dini. Biblia inakataa, ni nyinyi ndio mnafuata.
Sisi wa Kristo. Sisi wa Kristo.
Nyinyi sio Wakristo. Dada, wewe unakaa na Ukristo? Wewe sio Mkristo. Ni katikati.
Wako
Pagan.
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 Mimi pagan.
Pagan kwa jina hii ya mtaani wanamuita nani?
Kafiri.
Kafiri. Kwa Mungu anaenda wapi?
Sijui.
Huko huko tu.
Wapi huko?
Kwa shetani. Kwa shetani.
Alhamdulillah. Wassalatu wasalamu ala rasulillah wa ba'd. Kaka, habari?
Vizuri.
Unaitwa nani?
Kioko.
Kioko. Kioko, sisi tumetoka leo kama Waislamu, tumetoka nje, tumekuja hapa katika kijiji yenu.
Muhammad kama Mungu wao.
Umefundishwa Waislamu wanamwamini Muhammad kama Mungu wao. Yaani Waislamu Mungu wao ni Muhammad.
Ni Muhammad.
Na kuhusu Qur'ani umefundishwa kama ni vitabu ya wanadamu ama ni ya majini?
Qur'an ni kitabu ambacho kiliweza kutolewa na Muhammad. Kwa dini ama kwa Waislamu.
Huyu Muhammad huyu Mungu wa Waislamu. Hii ndio imani mnafundishwa. Sasa leo ndio tumetoka nje kuja kuambia Muhammad sisi hatumwabudu. Muhammad tunamwamini kama mtume aliyetumwa na Mungu, ambaye kwamba Mungu alimzungumza katika Qur'ani, katika Biblia Muhammad yuko. Muhammad ni mtume wa mwisho, alikuja kumtabiri Yesu, Yesu alimtabiri Muhammad, walitabiriana hawa mitume. Hatumwabudu nani?
Muhammad.
Ukisikia msikitini unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, sio? Mnasema Akbar.
Akbar.
Unajua Waislamu wanakwenda kumwabudu Muhammad? Hapana. Huyo ni mtume wa Mungu ambaye kwamba alitumwa na Mungu kama vile Yesu. Wewe unaamini Yesu ni Mungu ama ni mtume?
Yesu alitumwa na Mungu.
Hata Muhammad ni hivyo. Muhammad pia alitumwa na Mungu. Ukisoma Qur'ani sura 21 aya 107, Mungu anasema tumekuleta, tumekutuma Muhammad ili uwe rehma kwa walimwengu mzima. Muhammad Mungu amemleta aondoe uhasama, awalete watu karibu na Mungu, aondoe ukabila, aondoe ubaguaji wa kirangi, unaona chuki. Huyu ndio Muhammad. Na pia hata katika Biblia ametabiriwa Muhammad.
Wapi hapo?
Unataka kuona?
Nataka kujua.
Muhammad katabiriwa katika Biblia sehemu zaidi ya 42. Utabiri tu. Ile utabiri kuwa atakuja, atakuja, atatokea Arabuni. Tukianza na kitabu cha Isaia. Isaia, kitabu cha Isaia ndio hii hapa. 21:13. Inasema nini?
Ufunuo juu ya Arabuni. Ndani ya msitu wa Arabuni mtalala, enyi
Msafara
msafara ya Wadedani.
Ufunuo juu ya
Arabuni.
Maana ya ufunuo ni nini?
Unafunua ni ile kitu ambacho ilikuwa kimefichwa kinafunuliwa.
Revelation. Revelation inaweza kutoka apart from God. Kuna revelation nyingine kweli?
Aisha.
Ufunuo si inatoka kwa Mungu?
Kitabu ya Mungu.
Sasa unaambiwa ufunuo inapelekwa wapi?
Ufunuo ni kwa ajili ya watu ya Arabuni.
Arabuni. Na ufunuo wa kawaida ya ufunuo inapelekwa mitume.
Ufunuo inapelekwa watume.
Na hapa tunaambiwa kuna ufunuo wa Mungu unapelekwa wapi?
Arabuni.
Arabuni alitokea nani?
Muhammad.
Kwa hiyo Biblia inakwambia ufunuo wa Mungu umepelekwa wapi?
Ilipelekwa
Inakwambia ufunuo wa Mungu umepelekwa wapi?
Ilipelekwa Arabuni.
Kuna mtume mwingine wa Kiarabu unajua ambaye kwamba umefunzwa labda apart from Muhammad?
Sijaisikia.
Unaona utabiri wa Muhammad ndani ya
Utabiri wa Muhammad katika kitabu cha Isaya.
Isaya. Isaya iko katika kitabu gani?
Biblia Takatifu.
Kwa hiyo Biblia inatabiri Muhammad. Umewahi kuambiwa kitu kama hii?
Lasha.
Umewahi tarajia kukutana na kitu kama hii?
Lasha. Lasha.
Huyu ndio Muhammad. Wewe unaamini Mungu ni mmoja ama ni watatu katika moja?
Mungu ni mmoja katika utatu.
Katika utatu, Trinity. God the Father,
the Son and the Holy Spirit.
Watatu. Wewe ni kwanza unashiriki katika Katoliki ama?
Mimi si Mkatoliki, mimi ni Msabato.
Wewe ni Msabato. Wasabato kwanza wana imani tofauti. Wakatoliki wanaamini ni mwana wa Mungu, lakini Wasabato wanaamini Yesu ni Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Hapana, Wasabato wanaamini Yesu ni Mungu.
Ni Mungu kulingana na utatu, the Trinity. Wote wanatoshana.
Trinity ni utatu katika moja, sio?
Utatu katika moja.
God, watatu hawa.
Utatu, si watatu. Utatu katika moja.
Na Katika moja. Hii imani ulitoa wapi?
Imani nilifundishwa na nikajisomea katika Biblia.
Iko ndani ya Biblia? Hebu naomba leo aya, leo kama Waislamu tukitoka msikitini tunataka kujua. Hebu nipe aya moja inafunza Trinity, God the Father, the Son, the Holy Spirit.
Na katika Uumbaji kitabu cha Mwanzo.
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 Kitabu cha Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1
26 inasema hivi.
Angalia kama ni hapo.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki ya bahari na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutamba kitambacho juu ya nchi. Ndio hiyo.
Hiyo sehemu na sehemu ya kwanza. Mungu akasema na tumfanye. Kwa hivyo kama angekuwa peke yake angesema na tumfanye. Tu inasimamia hiyo utatu.
Inasimamia utatu. Nauliza hivi, Mungu akasema.
Mungu akasema na Tumfanye.
sawa tumfanye mtu. Mungu alisema tumfanye mtu, na alipoumba aliumba wakiwa wengi ama peke yake?
Huo utatu unaonekana hapo katika hiyo sehemu unaonekana.
Tukisoma 27 inasema Mungu akaumba.
Mungu akaumba mtu.
Kwa nini hajasema waungu akaumba? Mungu
akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu akaumba ni wengi ama ni mmoja?
Hiyo ni umoja.
Kumbe anayeumba ni nani?
Na ndio maana tunasema utatu katika moja.
Kuna utatu katika moja.
Angalia Kiswahili hapa. Inasema na tufanye sawa eh? Lakini kuumba Mungu
Akaumba.
Sasa hapa nafikiria ni lugha, hii lugha ndio imekutatanisha aliposema Mungu na tufanye.
Na tufanye.
Katika Qur'ani kila aya Mungu anazungumza ndani ya Qur'ani. Sisi tumeumba, sisi tulifanya, sisi tuliangamiza, sisi tuliwatuma mitume. Haimaanishi Mungu wako wengi. Kwani rais akisema?
Mimi siyasema Mungu wako wengi.
Na alisema hivi.
Mungu ni mmoja. Mmoja katika utatu.
Kuna kitu inafundishwa katika secular. Majestic plural. Majestic plural inamaanisha nini?
Majestic plural, labda unieleze.
Kwa mfano ni lugha ya kujigamba. Kwa mfano Uhuru akakuja hapa akasema nini? Sisi tutajenga.
Sisi tutajenga.
Sisi tutajenga. Ni yeye ama ni wao? Rais ni mmoja ama ni wengi?
Rais ni mmoja.
Na mbunge?
Si sawa na mbunge, lakini anawategemea pia.
Hiyo lugha anaitumia mbunge anaweza tumia?
Mbunge. Mbunge hawezi itumia sana.
Anayetumia ni nani?
Anaweza itumia ni rais.
Kwa nini usishangae kwa rais, unashangaa kwa Mungu?
Si ndivyo hivyo, vivyo hivyo ndivyo ilivyo.
Hii Trinity, God the Father, the Son, the Holy Spirit. From Genesis to Revelation. Sijai kuona andiko kama hiyo Mungu Baba. Mpaka isome hapo. Kaka, umesema hii tunataka hiyo andiko hiyo God the Father, the Son, the Holy Spirit. Sijui kama utakubaliana na mimi.
Na mnaamini katika utatu?
Na hatuamini katika utatu, Mungu ni mmoja. Qur'ani ukisoma sura ya 5 aya ya 73, Mungu anasema walikufuru wale wanaosema Mungu ni mmoja katika watatu. Kwa hiyo Qur'ani inapinga imani ya waungu katika utatu katika mmoja. Mungu ni mmoja na aliumba dunia na mbingu na kila kitu akiwa peke yake, hakuna utatu. Ile Trinity ni imani iko out of Bible, iko nje ya Biblia. Sijui mlitoa wapi?
Sasa hiyo ndio maana hapo hapo ndio tunaanza kutofautiana na Waislamu. Maana sisi Wakristo tunaamini katika utatu. Tunaamini katika Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa hiyo ndio tofauti unaona tunayo kati ya Wakristo na Waislamu.
Na Waislamu. Hapo ndio tumetofautiana.
Maana sisi tunaamini katika utatu, nyinyi hamuamini katika nini?
Sisi hatuamini katika utatu. Sasa nauliza hivi, kati ya sisi ambayo kwamba hatuamini katika utatu na nyinyi mnaamini katika utatu, nani ako sawa?
Sisi tuko sawa.
Katika andiko gani?
Andiko.
Hiyo andiko. Ndio nataka hiyo ili
Ndio nataka ndio kwa mtihani sasa.
Si ni imani?
Ni sawa.
Ndio nataka hiyo ili
Ndio nataka ndio kwa mtihani sasa.
Si ni imani?
Ni sawa. Mtu anasahau.
Huwezi sahau imani. Huwezi sahau imani.
Anasahau katika anaweza
Huwezi sahau imani.
Mtu anasahau imani yake pia.
Kuna Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Samueli wa kwanza, Mambo ya Agano Jipya.
Agano Jipya.
Agano Jipya katika andiko gani? Mathayo. Mathayo ngapi?
Sikumbuki vizuri, mie si mwalimu pia. Mie si mwalimu wa nini? Wa Biblia pia.
Kwa sababu unajua nini? Katika makanisa nimehojiana na maaskofu, hii andiko inawasumbua, hakuna andiko kama hiyo. Sasa sijui leo utani surprise, utakuwa ni mtu wa kwanza kunipatia.
Ndio naangalia, wacha niangalie.
Inasemaje nikusaidie?
Ni wakati wa ubatizo wa Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuwa anafaa kwenda juu mbinguni. Mnaamini Yesu Kristo alikuwa mwana wa Mungu?
Tuamini ni mwana wa Mungu kwa sababu Biblia inapinga hiyo imani.
Sasa inapinga aje na tunaambiwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu?
Unaamini Biblia?
Naamini eh.
Biblia inafunza Yesu ni mwana wa Mungu?
Eh.
Ukweli?
Eh.
Tuangalie.
Tuangalie.
Hii ni Yohana 1:49.
Hebu nisomee tu 49.
Nasema Nathanieli akamwambia, umepataje kunit
Rabbi.
49 na 9. Nathanieli akajibu, Rabi, wewe mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nikikuona chini ya mtini uamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Ni waamini. Wewe u mwana wa
Mwana wa Mungu.
Danieli anataka kujua kama Yesu ni mwana wa
Hapo Nathanieli anajibu anamwambia wewe
Rabbi. Wewe
u mwana wa Mungu. Kwa hivyo hayo anamtambua kama mwana wa nani?
Danieli alikuja kwa Yesu, sawa eh? Akitaka kujua kinaga ubaga katika kuhusu haya mambo, kwa sababu yeye amepata watu wanafunza, sawa eh? Sasa Yesu akamwambia nini? Akamwambia amin amin nawaambia
Amina amina nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adam.
juu ya mwana wa Danieli anataka kujua anauliza kama yeye ni mwana wa nani?
Wa Adam. Wa Mungu.
Yeye anajibu yeye ni mwana wa nani?
Mwana wa Adam.
Yesu anamjibu Danieli yeye ni mwana wa
Sehemu ya kwanza tunaanza hapa 49 yasema
Abu habari. Hebu nisalimie kidogo. Nisalimie. Hata nataka dawa kuja. Salimie. Nisalimie salamu ya Mungu. Ai abu hiyo. Morani. Eso bai. Kuja basi. Eso bai. Sidai.
Sidai.
Kidogo tu. Masai, mbona unaogopa na Masai hawaogopi?
Mimi siogopi.
Eh? Kaka narudi kwako. Nipe tu kama dakika mbili. Abuyo.
Awe.
Kabla sijanunua dawa kwanza, kwa sababu najua mnauzana dawa ya kila kitu. Ama sivyo?
Ni hivyo.
Kwanza ukitaka dawa ya ukimwi, malaria.
Hakuna ukimwi.
Malaria.
Iko.
Sasa huyo mimi nataka kujua mambo mawili matatu.
Ndio.
Wewe ni Masai asili kabisa.
Ndio.
Wamasai wa zamani walikuwa wanasema engai na bo.
Engai nabo.
Inamaanisha nini?
Sinamaanisha ni Mungu mkubwa.
Na bo.
Na ni Mungu mmoja.
Walikuwa wanajua ni Mungu mmoja. Wewe unaamini Mungu ni mmoja?
Kwa mimi sio.
Unaamini Mungu ni mmoja, ana mwana? Ana mtoto?
Sijui. Sijui.
Wewe uamini kama Mungu ana mtoto?
Mungu atakuwa na mtoto tu, lakini
Atakuwa na mtoto?
naweza kuwa.
Wewe ni hao Masai wa siku hizi. Wale wa Masai wa zamani walikuwa wanafunza engai na bo. Mungu ni mmoja.
Mmoja.
Na Wamasai wakienda kuabudu Mungu hawachanganyikani na wanawake, ama ni uongo?
Ni kweli.
Wanawake wanaswali kando na wanaume Lakini siku hizi nimeenda Kajiado hapa Isinya, Bisil, wanawake na wanaume wanaswali Na wazee wa zamani wa Kimasai wazee walikuwa wanaswali kando na wamama
kando. pamoja. kana kando.
Wewe uone kama Wamasai wameacha mila ile ya sahihi?
Atakuwa ameacha. Atakuwa ameacha.
Wameacha ama kwa ile mila ya zamani?
Mimi nimeacha.
Umeacha pia?
Kwa sababu tunaimba na
Wewe unaimba?
Tunaomba na mke wangu.
Na unaweza kutuimbia nyimbo moja ya Mungu ya Kimasai?
Siwezi saa hii. Ndio nachelewa na kuna mahali naenda.
Kabla hujaenda tu. Kwa nini ukaacha mila za baba yako ukafuata hii mila imekuja na Warumi?
Acha tu niende kwanza. Nachelewa.
Huyo.
Awe, nachelewa.
Kwani hii imani ya zamani na hii ya saa hii ni gani iko sawa?
Ya zamani itakuwa sawa, jua hata kwanza hawaumi wapate shida yote. Kwa hiyo zamani itakuwa bora, wasiache ya zamani.
Ole sere, nikisema ole sere inamaanisha nini?
Sere.
Ole sere.
Kwa heri.
Kwa heri. Haya, huyo. Kaka. Hiyo Trinity inaona imekuwa ngumu.
Si ngumu.
Maana tunapata Yesu,
maana Nathanael yeye anatambua Yesu kama mwana wa Mungu. Yesu naye anamwambia mimi ni mwana wa nani? Wa Adamu.
Danieli na Yesu nani mkweli?
Wote wako sawa.
Kama Yesu angekuwa mwana wa Mungu kweli, angemwambia mimi ni mwana?
Yesu ako sawa.
Anasema ni mwana
wa Adamu. Maana yeye alizaliwa.
Kwani binadamu anazaa nini?
Binadamu anazaa binadamu.
Na Mungu anazaa?
Lakini Mungu hazai.
Hapana. Mungu Mungu afanye nini?
Mungu azai bana. Mungu azai.
Ai we.
Mungu azai.
Azai kabisa. Na mbona mnampatia mtoto?
Yesu Mungu azai.
Hapana. Mungu Mungu afanye nini?
Mungu azai bana. Mungu azai.
Ai we.
Mungu azai.
Azai kabisa. Na mbona mnampatia mtoto?
Mungu azai.
Hapana. Mungu Mungu afanye nini?
Mungu azai bana. Mungu azai.
Ai we.
Mungu azai.
Azai kabisa. Na mbona mnampatia mtoto?